Moja katika mambo ambayo mtu anamumzilia riziki, yanamzuilia kufanya mambo ya khairi, yanazuiliwa vile vile Allah kumpa tawfik, ni kufanya maasi, inamoshia na neema. Ali bin Abi Talib radhiyallahu anhu anasema, in kunta fi ni'mati far'aa fa inna al-maasi tuzilu ni'am, ukiwa katika neema ichunge sana, hakika maasi inaondosha neema, inaondosha neema ya siha, inaondosha neema ya mali, inakuondosha neema ya kufanya ibada. Hii inaweza kuwa ni mtihani wa Allah ambao tupa ili turejee kwake, kwa sababu fisadi umedhihiri kila pahala, maasi yamedhihiri kila pahala. Dhahara alfasadu fi lbarri walbahri bima kasabat aidi nnas liyudhiqahum ba'dha alladhi amilu la'allahum yarji'un. Umedhihiri fasad, ufisadi wa kila aina, maasi kila aina, nchi kavu na katika bahari, lakini Allah anatupa mitihani liyudhiqahum ba'dha alladhi amilu, anawaonjesha ikawa yale ambayo walikuwa wakiyafanya, la'allahum yarji'un, ili wapate kurudi. Na hija hii si mara ya kwanza kufungwa, ni mara nyingi. Ishatokezea kolera ikafungwa, sijui ugonjwa wa ndui ikafungwa, katokea vita ikafungwa, si mara ya kwanza. Wala watu wasiseme sijui njama za makafiri, sijui njama za nani, hamna njama. Wala wasilinganishe kwamba kwa sababu katika Euro 21 watu wamehudhuria mipira, kwa nini wasihudhurie haji? Hapana, hapana mlinganisho huo. Watu katika mpira wanahudhuria watu 60,000, hija ni watu milioni 3. Watu katika mipira wengine pengine wengi washakuwa shindano za vaccination, washakuwa vaccinated, washapigwa sindano za kuzuia maradhi. Kwa huwezi kufananisha na watu milioni 3. Kuchukua tahadhari katika dini ni ibada. Ya ayyuhalladhina amanu khudhu hidhrakum, enyi mlioamini chueni tahadhari, ni ibada. Kwa hiyo asilinganishe mtu. Cha kusikitisha ni ila kitu, muombe Allah subhanahu wa ta'ala atuondoshee maradhi haya yaliokuweko na asizidi kama anavyozidi sasa hivi. Sasa hivi kuna ambao tuna wimbi la tatu, wimbi la kwanza limekwisha, la pili, la tatu, na kuna wasiwasi la nne. Tumwombe Allah sana sana, tumwelekee atuondoshee maradhi haya na atuwafikishe kufanya mambo za kheri. Ndugu Waislamu, katika ibada hii ya hija na ibada hii ya Idi, sisi tunaungana na wenzetu wa hija ambao kidogo sasa hivi ni watu 60,000 wakaazi wa Saudia, lakini sisi tunaungana nao, na yote haya kwa sababu ya yale mambo ya Ibrahim alipofika, Nabii Ibrahim. Yote ibada hija, mazingatio nini Nabii Ibrahim imefika, na sisi tusome na sisi tufate kama alivyofanya Nabii Ibrahim. Katika mitihani mizito aliyopewa ni kuhama, hijra. Hapana mtihani kama mtu kuhama sehemu ambayo kazaliwa, kaishi, kazoea, akaenda pahala pengine. Mtihani mkubwa sana. Na ndio maana utakuta mtu anapoagana pale airport au bandarini, utakuta analia, ima anaondoka au anaondokewa au wote wawili, kwa sababu nzito sana. Nabii Ibrahim mara ya kwanza mdogo ilibidi amhame baba yake, mama yake, ndugu zake, kwa sababu ya kukimbia maasi wanaofanya kumshirikisha Allah. Mdogo kabisa, bali Allah kumwepusha na moto, wataka kumchoma moto, yuko mdogo. Kwa sababu gani? Anawakataza kumshirikisha Allah, anawakataza wasiabudu masanamu. Wakaambia wa aradu bihi kaidan faj'alnahum al-akhsarin. Allah asema wakataka kumfanyia vitimbi wamue, lakini wakajalia Allah wao wamehasirika.